Karibu tena mtazamaji. Hali ya utulivu imeanza kurejea katika mtaa wa Kiamaiko Huruma siku chache baada ya vurugu zilizoshuhudiwa kufuatia kuuawa kwa mwanafunzi wa chuo cha mafunzo ya utabibu cha KMTC Cheryl Adhiambo. Tukio hilo lilizua maandamano makali kati ya wakazi na maafisa wa polisi mwishoni mwa juma. Ukaguzi uliofanywa leo unaonyesha barabara ambazo awali zilikuwa uwanja wa mapambano kati ya polisi na waandamanaji sasa zimefunguliwa, magari yakirejea barabarani na wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Katika mahojiano ya kipekee na KTN, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Starehe Cyrus Maina amekanusha madai kuwa polisi walikuwa wakimfyatulia mshukiwa aliyekuwa ametoroka mikononi mwao, akieleza kuwa maafisa walikuwa wakitekeleza operesheni ya kuwakamata vijana waliotuhumiwa kuhusika na tukio la uporaji.
There are some rumors out there that the police were dealing with an escapee or somebody who may have escaped from custody. That, according to our official records and official accounts, we don't have any report of somebody who may have escaped from Huruma Police Station. What we have is a person reporting a case, confirming that there were 5 young men who accosted him and robbed him. 2 being arrested early in the morning, about 8, and the other 2 arrested between 7 and 8 in the evening. Those are the official accounts, and all those suspects are in custody. They're supposed to appear in court tomorrow after we complete our files and all that. So they'll be taken to court tomorrow for that case of robbery. I also take this opportunity to urge members of public that we are part of them. We are part of the community, and we would also like to know what really happened. That we urge them just to be patient. I know it's painful when you lose a loved one, but just to be patient and let us get the official information of what may have caused the death of that young girl.
Na sasa mtazamaji, nachukua pumziko lingine fupi mno. Baadaye nitakaporejea nitakuwa nakuletea taarifa za michezo. Usiende mbali.